Tuana tu frame.
Sidhani kama unanifahamu, naitwa Dickson, rafiki yake Michael. Tunaweza kuongea kidogo tafadhali?
Nataka kuongea kuhusu nini?
Okay. Na nimeongea na mama yako kaniambia uko hapa pamoja na Michael. Na mimi pia nilihitaji kumuona na nimetoka mjini kwa sababu ya kuja tu kuonana naye.
Sawa. Lakini naomba tuongee kando kidogo, maana hii sio sehemu nzuri. Naomba tuongee kando.
Okay. Unawezaje kusema mazingira sio sahihi wakati tupo hospitali?
Ni kweli na najua hilo, lakini hapa yani sijui hata nisemaje kwa kweli.
Iko hivi. Nafahamu kila kitu kinachoendelea. Na uzuri ni kwamba mama yako ameniambia kila kitu. Swali ambalo ulipaswa kujiuliza, ungejiuliza nimekujuaje wewe?
Sawa. Ni kweli kabisa Michael nipo naye hapa. Na Michael ni mgonjwa sana. Na isitoshe pia hajapenda hata familia yake wafahamu kama yeye yuko hapa. Na kitu kingine ambacho napenda kukuomba, sitamani umwambie mtu kuhusiana na hili swala. Yeah. Nikuahidi kitu. Endapo utarudi kwa awamu nyingine na Michael akaruhusu kuonana naye, basi nitakukutanisha naye.
Okay. Basi mpe salamu zangu kama nazo bado hajazuia.
Riziki mafungu saba, ikichelewa naamini ipo siku utaupata. Oh, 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 oh. Ayo, yo, mimi shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa. Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi.
Dokta, nina taarifa kwamba mume wangu yuko hapa. Nahitaji kuonana naye.
Hebu tulia kwanza. Mbona umekuja namna hiyo?
Eti tulia. Nitatuliaje? Nimekuja namna hii kwa sababu najua mume wangu yuko hapa na nimeambiwa.
Aliyekwambia hivyo ni nani?
Kumbe unafikiri dunia ina siri eh? Taarifa ninazo, nimeambiwa na manesi wa hapa hapa.
Mama.
Hivyo basi nahitaji kuonana na mume wangu.
Mama, hii ni hospitali, ina taratibu zake. Ulichotakiwa kuja kwangu ni kuuliza na sio kuniamuru. Hivi haukumbuki wakati mume wako anaondoka tulikuwa pamoja mimi na wewe? Sasa unayemtaka huyo ni yupi?
Vipi, umpata lolote?
Hapana mzee wangu, imekuwa ngumu sana kujua alipo.
Ina maana hayupo au hajui alipo?
Ndivyo wanavyosema, lakini ukweli ni kwamba nahisi wanakudanganya. Nachoweza kukuambia tu usiwe na wasiwasi, kwa sababu sitoweza kuondoka kijijini kama sijaujua ukweli na wala kujua yeye yuko wapi. Sawa mzee wangu, asante sana.
Sawa.
Nadhani tumezunguka sehemu yote mmeiona ya shamba, na sasa tufikie hitimisho. Shamba lenyewe lina rutuba ya kutosha na ni kubwa kuweza kuweka miradi yenu.
Ya, kiufupi mimi nimeridhika kabisa.
Nilikwambia mtu wangu, eneo lenyewe ni hot cake. Niliamini tu hautaliacha.
Aswa, niwafahamisheni jambo moja ambalo mlikuwa mlifahamu nyinyi. Katika hii kijiji tumejaliwa sana au tuna bahati sana kuwa na ardhi yenye rutuba. Kiukweli mi sioni kama mtakuja kujutia maamuzi yenu mlioyachagua, bali sisi tuna bahati sana kuwa na wawekezaji kama nyinyi. Karibuni jamani.
Ya, hata mimi mwenyewe nimejionea kwa macho yangu. Eneo liko vizuri na rutuba ipo.
Mwenyekiti, hiki unachokifanya kitakugharimu sana. Hivi huyu bwana amekufanyaje juu ya hili shamba lake? Kwa nini unataka kumnyang'anya kwa nguvu? Eh? Hebu tumia umri wako, sio unafanya vitu vya kipumbavu. Utatufanya sisi ambao ni wadogo zako tukutukane kwa sababu ya hekima zako za kijinga. Unaonekana ni mtu mzima lakini ovyo sana wewe. Hivi kweli na akili zako unataka kumdhulumu huyu bwana shamba lake? Yaani unaleta wawekezaji waje wachukue shamba la mtu ambao yupo. Wewe una akili? Wewe si punguani wewe? Na nishakwambia hivi, nipo tayari kufa kwa ajili ya hili shamba. Hautoweza kuliuza. Na nyinyi wawekezaji na pesa zenu, mnashindwa kwenda kusaidia watoto yatima, mnakuja kuchukua shamba. Mnashindwa hata kuuliza kwamba shamba ni la nani. Hili shamba haliuzwi. Acheni mambo ya kipumbavu. Nimeshawaambia nyinyi. Na wewe mzee wewe, niko tayari kufa kwa ajili yako.
Mwenyekiti, unahisi hiki unachokifanya ni sahihi? Mimi ninachokiamini ni kwamba unapokuwa na umri umeenda mpaka inafikia hatua mvi zinatoka mpaka kwenye ndevu, unakuwa na akili timamu na busara. Lakini wewe mwenyekiti, kwa hili ambalo umelifanya, mimi sidhani hata kama hizo busara unazo. Na laiti kama busara zingelikuwa zinanunuliwa sehemu anapatiwa mtu, mimi nadhani ningeuza plot yangu kule chini nikaenda kununua busara ili mradi nikupatie. Huna ambacho unaweza kukifanya wewe kikaleta maendeleo katika kijiji hiki.
Kwa nini unauza shamba wakati mwenyewe yupo?
Mwenyekiti, una maana gani unauza shamba langu?
Serikali ya kijiji imekaa na kuamua kubadilisha matumizi ya ardhi kama sheria inavyosema. Kwa kuwa tunabadilisha matumizi ya ardhi kihalali, nasema shamba ni la mwekezaji kuanzia sasa. Na msemaji wa mwisho wa kijiji hiki ni mwenyekiti, na mwenyekiti ni mimi. Na hiyo sheria ipo.
Unabadilisha matumizi gani mwenyekiti wewe?
Nakuchukia, nakuchukia wewe mzee wewe. Jiangalie. Unafikiri umefika? Hujafika. Malipo yanakuja hapa hapa duniani.
Shamba haliuzwi.
Hujafika. Jiangalie.
Nimesema hivi, hili shamba haliuzwi. Na kama lengo lako lilikuwa ndo hili, umegonga mwamba. Mr. Midevu wewe.
Alafu mama, yani imekuwaje mpaka ukamwamini huyu jamaa? Huyu mtu ni tapeli. Yani watu wa namna hii mama, huwa ni matapeli. Mwangalie tu hata alivyo. Wewe usione mtu ana kitambi, ni mweupe, ana ndevu, ana kila kitu huyu. Tapeli hili.
Mr. Gerard, ni wewe kweli wa kunifanyia hivi?
Yes, Mr. John. Imenibidi nifanye hivi. Nimekuonya toka mwanzo lakini hukutaka kunisikia. So, kwa sasa biashara hii imekomea hapa.
Sikujua nimeingia dini na mtu tapeli kiasi hiki. Yaani nimekupatia kazi ufanye kazi nyingine, kumbe lengo lako lilikuwa ndo hili. Haya, nipatie hati yangu.
Wallahi wabillahi watallahi, haki ya Mungu najuta mie. Nilidhani leo ni siku ya kula raha tu. Da! Haki ya Mungu najuta mie.
Kwa umri huu bado unawaza mambo ya kula kitu cha mtu? Kama unapenda mseleleko, basi huu mseleleko leo haupandiki. Na ninachokwambia ni kwamba inatakiwa utafute vya kwako.
Jifunze kula vya halali kuanzia leo.
Lakini pamoja na kuwa na hati ile,
Mzee, kaa kimya kabisa. Pamoja na cheo chako unaweza ukachukuliwa hatua. Usifanye mambo ya kijinga bwana.
Hebu mwambie, unajua huyu mwenyekiti huyu, tena sio mwenyekiti, huyu mzee huyu anataka kugeuza hiki kijiji kama ni cha kwake.
John, naomba hati yangu.
Unasemaje? Mbona sikuelewi? Iweje leo liwe shamba lako?
Mama, samahani, haya hayakuhusu. Ninachotaka hapa, nataka haki yangu.
Jamani, watu mna dhambi. Dunia hii inatupeleka wapi? Utawezaje kumdhulumu mtu kama huyu?
John, nipatie hati.
Nina mambo mengi ya kufanya.
Hati hapa sina, hati iko ofisini.
Hayo yote yamesababishwa na wewe Manumba, fitina zako na figisu zako. Sasa ona kijiji kizima mkisukumia njaa kwa ajili ya ujinga wako wewe.
Kwenda huko. Achana na mimi.
Nachana wewe kivipi? Takula fitina zako wewe.
We Mr. Midevu, we Mr. Midevu.
Takula fitina zako wewe. Na genge lako hilo mtanitambua. Unaona? Watu hawa sio namna gani hao?
Kwa hiyo kumbe hii ardhi haikuwa mali ya kijiji kama ambavyo mliniambia hapo awali.
Sasa brother, hapa mbona huambiwi? Tazama. Wewe tayari umeshaingizwa choo cha kike. Hakuna kila kitu hapa.
Sasa mbona anyway, naona tu hii sio riziki yangu bwana. Ushanipotezea muda na hakuna biashara. Mimi ngoja niondoke zangu tu.
Da. Sio ya mambo yatakuwaje.
Mtajua wenyewe. Mimi hapa nachotaka ni mali yangu tu. Mr. John, nipatie haraka mimi niondoke.
Comrade, sikuwa na nia mbaya na usijisikie vibaya comrade.
Haukuwa na nia mbaya wapi wewe? Acha mambo ya kisamjo, wewe tapeli tu. Eti sikuwa na nia mbaya.
Sikati tamaa, mpangaji wa yote ni Mungu Baba. Riziki mafungu saba, ikichelewa nami nipo siku tapata.
Halo,
Abe shangazi, hivi unajua kama mambo yamenigeukia eh? Huwezi kuamini. Hivi ninavyoongea na wewe, nimekatazwa kuonana na mume wangu.
lipi kubwa hilo linalosababisha yote haya?
Ni yale yale tu ya siku zote, lakini nahisi kama kuna mtu amemshtua hivi. Ndio maana hataki hata kuonana na mimi.
Hebu achana na hilo kwanza, niambie umefikia wapi kufuatana na suala lile?
Shangazi, kwa lile kwa kweli sitaki hata kulisikia, kwa sababu naona kabisa linaenda kuhatarisha maisha yangu. Bora tu niachane nalo.
Hebu chukua vitu vyako uje huku kwangu, ukae huku hadi suala hilo litakapofikia mwisho. Pia hakikisha hakuna mtu yeyote anayekuona unapokuja huku.
Sawa shangazi.
Unajua mpaka sasa bado nashangaa. Na yule ni nani tena naye dai shamba kwa ni mali yake?
Sijui mambo yanaendeleaje. Angekuwepo Michael angejua ninachoendelea.
Sasa hivi ndio nimeanza kuamini. Hata kutoweka kule kwa Michael sio bure.
Naamini Mungu yuko upande wangu. Kama haki inapatikana, itapatikana tu.
Halo, shikamoo mama. Habari za huko?
Habari za huku sijui niseme nzuri au mbaya. Kwanza Lydia unaye karibu hapo?
Niko naye, yuko ndani. Lydia, Lydia,
Abe.
njoo mara moja.
Kuna nini tena?
Mama anataka kuongea na wewe.
Halo shangazi.
Halo Lydia, kuna mambo yametokea. Kuna watu waliletwa kuuziwa shamba. Sisi tumekuja kushtuliwa, tayari wameshaanza kuoneshana.
Sasa imekuwaje?
Wakati tumejaribu kuzuia, wamekuja watu. Mmojawapo ni yule aliyezuia siku ile, na mwanamke anayedai ni shamba ni mali yake na ndiye mwenye hati.
Anasema ndiye mwenye hati?
Ndiyo, na nimeshangaa sana. Sijui unalionaje hilo.
Shangazi, hebu kwanza nitakupigia.
Vipi?
Kuna mtu kajitokeza huko, anasema shamba ni lake na anayo hati. Mbona kama nachanganyikiwa?
Karibu dokta.
Oh, asante. Unajisikiaje kwa sasa?
Ukweli niko sawa kabisa, sisikii maumivu sehemu nyingine yoyote ile.
Okay.
Ndio.
Hakuna dawa zozote ambazo ulikuwa unatumia pengine zikawa zinakuletea hali ambayo sio ya kawaida kichwani?
Hapana dokta, mimi sio muumini wa matumizi ya dawa bila maelekezo ya daktari. Lakini niweke wazi tu, kwani kuna tatizo gani dokta?
Sasa kipimo hiki kinaonyesha haukuwa na tatizo ulilokuwa nalo awali. Pengine ilikuwa ni side effect ya dawa fulani. Kwa hiyo nitakuruhusu urudi nyumbani, lakini utakuwa chini ya uangalizi. Yeah.
Vipi, imekuwaje huko?
Tumefika muda mwafaka. Tumewahi kabla hawajafanya upuuzi wao.
Ashukuriwe Mungu. Hivi unadhani ingekuwaje wapo mngechelewa?
Hata hivyo tatizo halijaisha. Tumekuja njia nzima Devi haongei. Kila napomsemesha hata nijibu.
Kwani umemwacha wapi?
Yuko hapo nje, amefura kwa hasira kama nini.
Pamoja na hiyo kwa kweli, lakini sasa walau pressure imeshuka sasa.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Hawa, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa.